Nakupenda sana.
Yaani wewe unipende mimi? Hivi ukinitazama mimi naweza kukatoka na wewe? Nitazame vizuri kwanza kakaangu. Mimi hapa niweze kutoka na wewe yani? Mimi. Ha! Hivi umejiangalia kweli wewe? Umejiangalia? Mungu wangu. Ha! Unaweza ukatoka na mimi? Unaweza na kuuliza? Hmm?
Samahani dada.
Unafikiri naweza kuvumilia kwa harufu uliokuwa nayo?
Ni kweli nafahamu ni ngumu sana kuweza kuvumilia uchafu nilokuwa nao, lakini uchafu nilionao katika moyo wangu nahisi ni mkubwa tofauti hata na uchafu unaouona katika macho yako. Ni ngumu, lakini uchafu uliokuwepo katika moyo wangu nahisi ni mwingi kushinda huu. Nadhani kama ingekuwa busara ungeniruhusu tu leo niweze kuutoa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kiukweli nimezunguka sana mbuyu na hatimaye sasa nimefika pale nilipoanzia. Si vyema nikaendelea kudanganya umma kwamba maziwa na tui ni ndugu. Hapana. Kikweli moyo wangu unaniambia kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Yaani kwa maana sahihi naweza kusema kwamba nakupenda sana.
Yaani wewe unipende mimi? Hivi ukinitazama mimi naweza kukatoka na wewe? Nitazame vizuri kwanza kakaangu. Mimi hapa niweze kutoka na wewe yani? Mimi. Ha! Hivi umejiangalia kweli wewe? Umejiangalia? Mungu wangu. Ha! Unaweza ukatoka na mimi? Unaweza na kuuliza? Hmm? Nakupenda pia.
Siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula.
Ina maana neno upendo na kupenda sijaambiwa mtu mwenye hadhi kama ya kwangu. Ina maana ile neno nakupenda kwangu lina uzito gani kutamka na kueleweka katika hii jamii? Ni kweli. Ni kweli waliosema kwamba mimi sina bahati tena ya kupendwa, si ndio?
Nimesikia kila kitu na nimeshuhudia pia yale aliyokufanyia yule binti kwa pale, kwani nimekuonea huruma sana kwa kila kilichotokea pale na yule binti.
Nakupenda pia.
Siyathandana.
Kwani haikupaswi kukaa kiunyonge na kulia kiasi hicho, kwa sababu mimi pia ni mwongo wa neno nakupenda.
Ni kipi ambacho wewe huna? Kama muonekano unao, na ninahisi pia hata pesa unazo ambazo zimechangia katika muonekano wako. Nitakuwa mnafiki nisiposema kwamba hata uzuri unao. Sasa iweje neno nakupenda liwe agharabu kwako?
Uzuri, pesa haziwezi kukufanya ukapata mtu sahihi katika maisha yako, kwani neno la kupenda linahitaji kutoka katika mtu sahihi. Na samahani kwa nini nitakalokuambia, ila
Nakupenda.
Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atailala kifuani, kichwani anitawale. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atainipa burudani hivi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi.
Najikuta mtu mwenye faraja sana.
Kwa nini?
Nimempata ambaye Mungu alikuwepo, alinitengenezea kwa ajili yake. Sio ulikuwepo wapi? Kweli.
Acha.
Unajua mwenzako bado niko na bwana wangu.
Eh, kwenda huko. Kwa hivyo ingekuwa raha sana. Nikwambie kitu. Yes. Mimi mwenyewe kama msongo wa
Kwenye macho hapo. Macho makubwa sana.
Kwa Eh?
Macho nayo.
Kwani wewe umetaka nini?
Unajua macho mimi nimefanya kufanyiwa operation. Kuna star mmoja hivi wa movie za Marekani. Aliumwa, kwa hiyo macho yake ndo nikapewa mimi.
Danganye.
Huniamini ama vipi?
Eh, unadanganya naona.
Utaki au? Au unataka chapati?
Ila babe, chocheni nawe. Mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Kwenye kitu hapo. Ah. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Tafari. Aisha kuniambiaga kwamba mpenzi wako akikwambia baby, nikwambie kitu tena kwa sauti kama hiyo, mzee unapigwa kizinga cha kijola.
Kwenda kwa siwezi. Wewe mwenyewe unajua kiasi gani ninapokupenda ni mimi bila hata siwezi.
Acha wewe. Niambie.
Samahani kama nitakuwa nakukumbusha mambo ya nyuma babe. Ila nihitaji kujua kitu kimoja. Hivi kwa nini uliamua kudanganya jamii na kuonyesha unaishi maisha kama yale ya ufukara na sio uhalisia maisha yako?
Ya, ni kweli. Unajua, kama ningetafuta nimpendaye na nipendaye kwa dhati nikiwa katika hali kama hii, basi ningempata kama yule.
Ni nani huyo?
Angalia mbele. Mwanamke ambaye ningeishi naye kutokana na kiwango cha fedha. Ana, mimi nadhani si busara kuweza kumkaribisha kibogoyo kwenye shughuli ya nyama choma, lakini kama si chako sio chako tu, kwa sababu kama ningekuwa ni bahati yako ungenikubalia mwanzo. Katika maisha jifunze kitu kimoja, usimjaji binadamu. Na pia wahenga sio wajinga waliposema kwamba usijaji kitabu kwa kasha lake la nje. Ni mimi yule ambaye ulinitemea mate. Ni mimi yule ambaye ulininyali na kunisimanga. Ni mimi niliokotwa na huyu mrembo. Uwe na wakati mwema.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina.
Nimejifunza kwa kweli. Hakika usidharau kitabu kwa kava lake la nje, huwezi jua ndani kuna nini.
Hivi umejiangalia kweli wewe? Umejiangalia? Mungu wangu. Ha! Unaweza ukatoka na mimi? Unaweza na kuuliza? Hmm? Nakupenda pia.